Zake kutokana na hali ambayo aliyokuwa anapitia. Akasema, nina swali ninatamani niwaulize. Nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni ndugu zangu, natamani niulize swali. Je, mtu anapoanguka hivi anyoshi mkono kwa ajili ya kutafuta msaada wala kulilia msaada wakati wa msiba wake? Mtu anapoanguka anategemea nini wala anatarajia nini? Jaribu kufikiria, unatembea mwendo wa kawaida tu, ukateleza ukaanguka, pakiwa na watu pembeni yako, unategemea nini? Unategemea msaada, unategemea mtu ambaye atakuja kukushika mkono, atakunyanyua. Unategemea mtu ambaye atakushika mkono, anakwambia pole, simama. Anasema mtu katika kuanguka kwake, si ananyosha mkono ili apate msaada? Na wakati wa msiba wala wakati wa mateso yake, wakati wa shida, si analilia kutafuta msaada? Lakini Ayubu alipokuwa anategemea kupata msaada, hakupata msaada. Ayubu aliponyosha mkono, hakupata mtu wa kumshika mkono. Ayubu alipokuwa analia katika msiba wake, alitegemea watu wakuja kumfariji, watu ambao watamsaidia. Walikuja na kumhukumu, walikuja na kumhojihoji maswali mengi. Unajua, mtu anapokuwa kwenye shida, anapopitia changamoto, hahitaji maswali, anahitaji majibu kwenye maswali yake. Maana anapopitia shida mwenyewe ana maswali. Unapomwongezea maswali ni kama unamwongezea matatizo. Ayubu kwenye shida, kwenye janga kubwa, watoto wamefariki, wafanyakazi wamefariki, kila kitu kimeondoka, pesa, mali, amejikuta maskini na ugonjwa juu, na sio ugonjwa wa kawaida, ugonjwa ambao unamlazimu akae kwenye majivu. Sikiliza, katika dunia hii unapopitia shida, magumu, inawezekana wote wasikuelewe. Mambo yanapoharibika, mara nyingi tunahisi ni dhambi. Mambo yanapokwenda tofauti, wanakwambia kuna sababu unasababisha, na wengi tunaangalia upande wa pili. Inawezekana kuna uchawi, inawezekana kuna vifungo, inawezekana kuna madhabahu. Tunaangalia mabaya, tunatafuta chanzo, na wengi wanapokuja hawaamini kwamba mabaya yanaweza kumpata mtakatifu. Wanaamini mtakatifu hawezi kukumbwa na mabaya, mcha Mungu hawezi kupata shida, mcha Mungu hawezi kufiwa, mcha Mungu hawezi kuanguka, mcha Mungu hawezi kupotelewa na vitu. Hivyo ndio dunia inaamini. Lakini Paulo anasema na Ayubu akasema, kama tunaweza kupata mema kwa Mungu, je, hatuwezi kukubali pia mabaya? Ulipoanguka ulitegemea watu waje kukusaidia. Ulipopata shida ulitegemea watu waje kukufariji, lakini mkono wako hakuna aliyeushika, mkono wako hakuna mtu aliyekuinua. Wengi wamekuja kwa ajili ya kukushusha chini zaidi, kukugandamiza zaidi. Sikubaliane na watu wanasema rafiki mzuri ni yule wakati wa mateso mnalia naye, maana rafiki anapolia anaweza kusababisha nilie zaidi. Ninapokuwa na msiba, wale wanaokuja wakilia sana, mimi nitalia zaidi yao. Unapokuja kwenye msiba wangu, unakuja na kulia sana, utasababisha nipate maumivu zaidi. Wewe hutakiwi kuja na kulia, wewe unatakiwa kuniletea kicheko, unatakiwa kuniletea faraja, unatakiwa unitoe kwenye huzuni, unisababishie niwe na furaha. Daudi amepata msiba wa mwanaye, amefiwa na mtoto, alikuwa kwenye mafungo, alikuwa kwenye kulia. Nini kimemkuta Daudi? Akaingia bafuni, kaoga, kavaa vizuri, kaambia niandalieni na chakula kizuri. Watu wakamwangalia, mfalme, mbona kama mfalme amechanganyikiwa? Akaambia ninyi hamjaelewa, nilikuwa naomboleza kabla mtoto hajafariki, nilikuwa namuomba Mungu maana ana uwezo wa kuokoa, nilimlilia Mungu ana uwezo wa kuponya. Mtoto ameshakufa, sina haja tena ya kulia, nina wakati sasa, Bwana ameshafanya ya kwake, acha nijifariji mwenyewe, wasiponifariji wanadamu. Natamani niseme na mtu mmoja jioni ya leo, msaada wako unatoka wapi? Nani anaweza kuwa msaada wako? Nani anaweza kufariji maisha yako? Jitengenezee mazingira ya kuwa na faraja bila kujali watu watasema nini na watu watafanya nini. Watu wanatamani kukuona unalia, ukilia wanafurahi, lakini tengeneza mazingira ya kutokulia. Wakati mwingine ujipe furaha mwenyewe. Waswahili wanasema jipe raha mwenyewe, sio bure. Utakufa mapema usipogundua siri ya kujipa raha mwenyewe. Utakuwa mtu wa huzuni, na wakija wengine wanakuongezea huzuni.